Lord in this place,
Asante kwa nguvu yake ya Roho Mtakatifu ambaye iko hapa inatuongoza.
for the power of the Holy Spirit that is leading us.
Na asante kwako wewe ambaye ulikuja kumsikiliza Roho Mtakatifu.
And we thank you who came to listen to the Holy Spirit.
Mungu akubariki.
May the Lord bless you.
Amen.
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 Tuinue mikono yetu kama tuna furaha uweponi mwa Bwana.
Let us lift our hands if we are happy in this place.
Hallelujah. Haleluya. Hebu angalia jirani yako, mwambie Yesu anakupenda.
Amen. Look at your neighbor and tell them Jesus loves you.
Amena.
Amen.
Mwangalie tena, mwambie Yesu anakupenda.
Look at them again and say Jesus loves you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anatupenda sote.
Jesus loves us all.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninamshukuru Mungu
I thank God
kwa kupata tena kibali
for giving this opportunity
cha kusimama tena mbele yenu.
to stand again before you.
Ni kwa neema ya Mungu.
It's by the grace of God.
Haleluya.
Amen.
Nafikiri inakuwa ni juma 4 sasa
I believe it's been 4 weeks.
tuko tunajifunza kwa ajili ya msaada wa Mungu kwa maisha ya Ukristo.
We're learning about seeking God's help in the life of a Christian.
Na leo tutakwenda kumaliza pointi yetu ya mwisho,
And today we'll conclude our last point.
na tuna meza ya Bwana katika siku ya leo.
We have the Holy Communion today as well.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ninaomba ukimya
I ask for silence, please,
na ninaomba macho yako unikazie macho
and that your eyes can be attentive,
ili upate kumsikiliza Roho Mtakatifu.
that you can listen to the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Najua juma jana tulifundishwa
Last week we were taught
kipengele cha mwisho
about the last point
ambao kinaosababisha Roho Mtakatifu
that causes the Holy Spirit
awe mbali nasi.
to distance himself from us.
Tulifundishwa kipengele kikubwa.
We were taught a big point yesterday.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen, Church of God.
Na siku ya leo
And today,
neno la Mungu ni mpya kila siku.
the Word of God is new every day.
Maana kipengele changu na mimi kia mwisho kinatafuta kuendana na hicho cha jana.
For my last point as well, goes similar to the one of yesterday, but our God is faithful.
Lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nini Mkristo
What must a Christian do
anatakiwa kufanya ili aweze kupokea msaada wa Mungu wa Roho Mtakatifu kwa maisha yake?
to receive the help of the Holy Spirit in their life?
Maana Roho Mtakatifu
For the Holy Spirit
ni nafsi ya Mungu ya tatu
is the third part of the Trinity of God
na inakaa ndani ya mwanadamu,
and dwells in men,
zaidi sana ndani ya Mkristo anayekubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake.
especially a believer who accepts Jesus Christ as their Lord and Savior.
Anapewa msaada wa Roho Mtakatifu na Mungu
They're granted the Holy Spirit by God
ili aweze kuendelea katika safari hii
that they can continue in this journey
na siku moja apate kumuona Yesu.
and one day see Jesus.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tulisema kuna njia kadhaa
We said there are certain ways
na kuna vitu ambao tunaomba kuvifanya
and certain things we must do
ili tupokee msaada wa Roho Mtakatifu kwa maisha yetu.
to receive the help of the Holy Spirit in our lives.
Tulisema kitu cha kwanza
The first point we talked about
ni hapo Mkristo anapotambua kutubu, kumgeukia Mungu, Roho Mtakatifu inapata nafasi ndani ya maisha ya huyo Mkristo.
is repentance and turning to God. Then the Holy Spirit receives a place in the life of this Christian.
Tukasema ya pili ni Mkristo kuziangusha ngome za Ibilisi,
And secondly, a Christian must tear down the strongholds of Satan.
na hizo ngome zinaikaa kwenye fahamu ya mtu.
And these strongholds stay on the mind of men,
Maana shetani anakuwaka na dili na fahamu ya mwanadamu.
because the devil deals with the conscience of men.
Hata tukikumbuka Adamu na Eva, shetani aliwachezea kwenye akili yao, mawazo yao.
Even when we remember Adam and Eve, the devil Deceive them with their mind.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Shetani anaangaliaka mawazo ya mtu ndio anaenda kupofusha na mwanadamu anakwenda kufanya dhambi.
The devil will deceive the thoughts of men, leading them to sin.
Tukasema ya pili ni kuziangusha hizo ngome za shetani.
And we said we must tear down the strongholds of Satan.
Tukasema ya tatu ni kuongeza bidii ya kufanya kazi ya Mungu.
And thirdly, be diligent in doing the work of God.
Aidha kuongeza bidii kwa kazi yoyote unayoyafanya ambao ni kazi njema.
Or be diligent in everything you do that is a good work.
Maana katika makazi kuna makazi ya kuachana.
For there are various types of works.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Haleluya.
Amen.
Tukasema ya nne
And the fourth point
ni kukubali maelekezo ya Roho Mtakatifu.
was to live according to the leading of the Holy Spirit.
Kuishi maelekezo ya Roho Mtakatifu.
Living according to the leading of the Holy Spirit.
Tukasema ya tano ni kudumu katika upendo wa Mungu.
And the fifth point was to abide in God's love.
Maana Mungu wetu ni upendo.
For our God is love.
Na hatuwezi kumpenda Mungu tusiyemuona, tusiyempenda jirani zetu.
And we can't love a God we don't see if we don't love our neighbor.
Sima tumpende Mungu na tuwapende wa jirani zetu.
We must love God and love our neighbors.
Tukasema ya sita ni kuondoa vizuizi ndani ya maisha yetu ya Ukristo.
And the sixth point, we said to remove obstacles in our lives.
Haleluya.
Amen.
Tukasema vizuizi vinaweza kuwa vitu ama watu.
We said obstacles can be things or people.
Kwa hiyo tunaomba kuondoa vizuizi ili tupokee msaada wa Bwana.
Therefore, we must remove obstacles that we can receive the help of the Lord.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Na siku ya leo ya saba tutakwenda kujifunza pointi yetu ya saba.
And today, our seventh point, we'll learn about
Inasema kusubiri muda wa Mungu.
waiting for God's timing.
Kusubiri muda wa Mungu ndani ya maisha yetu ya Ukristo.
Waiting for God's timing in our Christian life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kumbuka tuko tunatafuta msaada wa Mungu
Remember, we are seeking the help of the Lord
ili upate kufanya kazi katika maisha yetu.
that it can continue to operate in our lives.
Tutakwenda kusimama kwa heshima kubwa bila kuponda muda.
We'll stand with great honor without wasting time.
Tutachukua kitabu cha Habakuki
We'll read from the book of Habakkuk 2, verse 1 to 4.
2:1 hadi 4. Tutasoma hiyo moja tu.
We'll just read verse 1.
Na maandiko yetu makubwa unaijua ni Matendo ya Mitume
And our great verses we've been reading from Acts
na Zaburi ya 121.
and Psalms 121.
Hiyo utaisoma hapo polepole tu, lakini ambayo tutasoma kwa sababu ya muda tutasoma Habakuki.
But because of time, we'll only read Habakkuk.
Haleluya.
Amen.
Tunasoma Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4 kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema hivi: mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu.
Amen. Yes.
Bwana akanijibu akasema, iandike jozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili asomaye apate kuisoma kama maji.
Hallelujah.
Maana jozi hii bado ni ya wakati ulioamuriwa, inafanya haraka ili kufikia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu. Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake.
Kabisa.
Amen.
Kiingereza.
Habakkuk verse 2, chapter 1. Habakkuk chapter 1, chapter 2, verse 1 to 4. I will climb up to my watchtower and stand at my guard post. There I will wait to see what the Lord says and how he will answer my complaint.
Amen.
Then the Lord said to me, "Write my answer plainly on tablets so that a runner can carry the correct message to others.
Hallelujah.
This vision is for a future time. It describes the end, and it will be fulfilled. If it seems slow in coming, wait patiently, for it will surely take place. It will not be delayed. Look at the proud, They trust in themselves, and their lives are crooked, but the righteous will live by their faithfulness to God. Amen.
Amen. Hilo ndilo neno la Bwana.
That is the word of God.
Tutulie.
We may take our seats.
Amen. Amen.
Amen.
Tunasoma katika kitabu hiki cha Habakuki,
We've read from the book of Habakkuk,
ndipo Roho Mtakatifu alinipeleka nifundishe kwa ajili ya neno hili.
where the Holy Spirit led me to teach about this word.
Haleluya.
Amen.
Kusubiri muda wa Mungu
To wait for God's timing
katika maisha yetu ya Ukristo.
in our Christian life.
Ndiyo pointi yetu ya 7.
That is our seventh point.
Haleluya.
Amen.
Hapa tunakwenda kuona hii ni maombi ya Habakuki.
Here we see this is Habakkuk's prayer.
Habakuki alikuwa kwenye maombi iko na omba,
He was praying
analalamika kwa ajili ya maovu ambao watoto wa Israeli walikuwa wanafanya huko Babeli.
and shouted because of the suffering that the children of Israel, because of the evil of the children of Israel in Babel.
Mungu akakwenda kutumia taifa la Wakaldayo ambao watu wa Babeli kwenda kuwaadhibu watoto wa Israeli.
The Lord used the nation of, he used the nation of the people of Babylon to take the children of Israel.
Na hiyo ilikuwa ni swali kubwa ambayo huyu nabii Habakuki alianza kujiuliza, kwa nini Mungu anatumia taifa liovu sana kwenda kuadhibu taifa lake?
And this was a huge question the prophet Habakkuk began to ask himself, why has God sent an evil nation to take over his nation?
Akajiuliza akasema, malgre watoto wa Mungu ama watoto wa Israeli wana maovu, lakini hii ya Wakaldayo ni maovu ya kupita.
He asked himself, despite the children of Israel had sinned, but the people of Chaldea had many sins more than them.
Ukiangalia ukisoma Habakuki sura yake ya kwanza, utaona jinsi Habakuki alianza kusema na Mungu, iko na mswali Mungu, na Mungu naye akakuwa iko na mjibu.
If you read Habakkuk chapter 1, you'll see how Habakkuk was questioning God, and God would answer him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wakati Habakuki iko naongea, yeye alitaka ukiangalia usemi wa Habakuki kuanzia mwanzo, utakuta kuona kwamba Habakuki alitamani kuanza kumtetea Mungu.
And as Habakkuk was speaking, if you see the speech of Habakkuk from the beginning, you'll find that Habakkuk wanted to defend God,
Alitamani kuanza kusimama pahali ya Mungu ili apate kumtetea Mungu.
wanted to take the side of God, that he can defend him.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu akamwambia Habakuki, angalia Habakuki.
But God told Habakkuk, he said, look, Habakkuk.
Haleluya.
Amen.
Aseme angalia Habakuki, hii taifa ambayo unaisema ni watu wa gentle sana, ni watu ambao wanajitegemea wao wenyewe.
He said, look, this nation you're speaking about, they're people who are self-reliant on themselves.
Habakuki akaanza kushangaa,
Habakkuk was amazed.
kwa nini Mungu anatumia hii taifa kuanza kuadhibu taifa la Israeli?
Why is God using this nation to conquer the children of Israel?
Habakuki hakukata tamaa, akaendelea kuomba.
He did not give up hope. He continued to pray.
Na wakati aliendelea kuomba, ndipo akasema, nitasimama kwenye zamu yangu nione kile Mungu atakalolitenda.
And as he prayed, that is when he said, I will take my stand at my watch post and see what the Lord will say to me.
Kwa habari ya kulalamika kwangu nitasimama.
Because of my shouting, I will stand.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Kwa habari ya juu ya taifa langu mimi nasimama.
Concerning my people, I will stand.
Ukiangalia hii maombi, Habakuki alitaka kukutana na Mungu,
If you look at this prayer, Habakkuk wanted to meet God.
alitaka kukutana na Mungu kindani zaidi.
He wanted to see God. He wanted to meet him deeply.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka Mungu wetu, nature ya Mungu,
Remember our God, the nature of God,
anakaa mahali isipoonekana.
he dwells at an unseen place.
Haleluya.
Amen.
Ndio kwa maana Biblia inasema, aseme nitafuteni nami mutaniona.
That is why the Bible says that seek me and you shall find me.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hauwezi kutafuta kitu kinaonekana kwa urahisi.
You can't seek something that it can be perceived easily,
Utakitafuta kwa sababu kiko kinafichama.
but you'll find something that is hidden.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Habakuki Naye akaanza kuomba.
Habakkuk began to pray.
Malikiri alikuwa anasema na Mungu, anaomba na Mungu anamwambia, anamjibu, lakini alikuwa bado hayamuona Mungu vizuri.
Despite him speaking to God, he prayed telling God, and the Lord will answer him. But he had not fully seen God well.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kusubiri muda wa Bwana.
To wait for God's timing.
Haleluya.
Amen.
Habakuki alipoendelea kusema nitasimama, katika sura yake ya pili,
Habakkuk, when he continued to say, I will stand, in verse 4, in chapter 2,
sura yake ya pili, chapter 2 na verse 1,
chapter 2, verse 1,
Habakuki akasema ninasimama.
Habakkuk says, I will take my stand.
Alichukua jukumu la kujisimamia.
He took the ability to take his stand.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Ukiangalia, Mungu alikuja sasa kumjibu, akamwambia, angalia Habakuki, andika kwenye jonzi la moyo wako na uandike nje, ili yeyote atakayopita apate kusoma.
When you look, God came to answer him and said to him, see Habakkuk, write on the tablets of your heart and write it plainly that anyone who run by can read it.
Maana maono yangu ina maana ahadi zangu hazitachelewa.
For still the vision, meaning the promises of God, will not be delayed.
Ahadi zangu zitafika.
My promises will come to fruition, but you must wait for them.
Ninaomba uzingoje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akamjibu Habakuki.
The Lord answered Habakkuk.
Haleluya.
Amen.
Akamjibu akamwambia kwamba Habakuki, ahadi zangu hazitachelewa.
He said to him, Habakkuk, for my vision, the vision awaited would not delay.
Naomba uziandike.
You must write it down.
Zitafika.
It will come to pass.
Hata kama zitakawia, naomba uzingoje.
Even if it lingers, wait for it.
Na ukazingoja, utakwenda kuona
When you wait for it, you will see
msaada wangu kwako.
my help to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini Mungu akasema tena na Habakuki, akamwambia, ila angalia sana Habakuki, mwenye kiburi anadharau ahadi zangu.
But God spoke again to Habakkuk, and he said, behold, look, examine closely Habakkuk. The proud despises my blessings.
Mwenye kiburi anadharau ahadi zangu, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake.
The proud despises my blessings. But the upright, the righteous will live by faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo Habakuki
That's when Habakkuk,
akasema, sasa huyu Mungu
he said, this God, what kind of God is he?
ni Mungu wa aina gani? Kumbe huyu Mungu anataka watu wanaosimama kwa imani.
So this God wants people who will take their stand by faith.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbe huyu Mungu anataka watu wanaosimama kwa imani.
So this God wants people who stand by faith.
Maana Mungu alimwambia aseme mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake.
For Habakkuk told him, for God said, my righteous one shall live by his faith.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu alitaka kumwambia Habakuki kwamba
God wanted to tell Habakkuk,
haya mambo unayoyaona kuna wakati yatafika mwisho.
the things you are seeing, there will be a time that it will come to an end.
Kuna wakati nitakwenda kuyakomesha.
There will be a time that it will come to an end.
Kuna wakati mimi Mungu nitakuja kulipa.
There will be a time that I will come to repay.
Kuna wakati nitakuja kulipa yeyote kadiri na matendo yake.
There will be a time I will repay everyone according to their deeds.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Tunakwenda kuona katika kipengele hiki ambapo kusubiri muda wa Bwana, maana watu wengi wanasubiri, wanasubiri, wanakata tamaa.
We see in this point of waiting for God's timing, because many people wait and wait till they lose hope
Na mambo wanayoyapitia
because of the things they go through.
inawafanya wao wakatishwe tamaa.
It causes them to lose hope and give up.
Inawafanya wao waone kama Mungu iko mbali na wao.
It causes them to see God is far from them.
Inawafanya wao waone kama Mungu hawasikie.
It causes them to think that God is not listening to them.
Inawafanya waone kama Mungu anawaacha.
It causes them to think that the Lord has left them.
Lakini Mungu alimwambia Habakuki,
But the Lord told Habakkuk
mwenye haki ataishi kwa imani yake.
that the righteous shall live by his faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio kwa maana watu wengi badala ya kuomba msaada wa Mungu wanaenda kwenye maombi ya kulalamika.
That is why many people, after praying for the help of the Lord, they go and begin to complain.
Wanaenda kwenye maombi ya kumlalamikia Mungu.
They begin to complain to God.
Mungu sio kama mwanadamu.
God is not like human beings.
Yeye ni Mungu anayeona kilicho ndani yako.
He is a God who sees what is within you.
Hata kama haujaomba, anataka tu wewe useme uombe.
Even before you pray, He wants you to go into prayer because He already knows what is inside of you.
Maana anajua kilicho ndani yako.
He already knows what you need.
Anajua unachohitaji.
He already knows where you are stuck.
Anajua unakwamia ni wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Pahali ya kwenda mbele za Mungu na kumwambia kuhitaji msaada wake, kuhitaji huruma yake kwa wanadamu, unaona Mkristo anaanza kuomba maombi ya kulalamika.
Instead of going before God and telling him about that you need his help and needing his mercies, you see a Christian begins to pray prayers of complaints.
Kulalamika sio kupaza sauti.
Complaining is not just shouting.
Kulalamika, maombi ya kulalamika ni maombi ambayo unaomba usiyejua ni nani unayemuomba.
A prayer of complaint is a prayer that you pray not knowing the one that you're praying to.
Ni maombi ya mashaka.
It is a prayer of doubt.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni maombi ya mashaka.
It is a prayer full of doubt.
Ni maombi ambayo inakufanya usipokee msaada wa Mungu.
It is a prayer that causes you to not receive the help of the Lord.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Lakini maombi ya mtu Mkristo anayetaka msaada wa Mungu, anahitaji kusimama kwenye zamu.
But the prayer of a Christian who seeks the help of the Lord, they must stand at their watch post.
Anahitaji kuwa na nafasi nzuri ya kukutana na Mungu wetu, ya kukutana na Mungu wake mahali pa sirini, maana Mungu anaona sirini.
They must find a good place to meet God, to meet their God at a secret place. Because the Lord sees what is in secret.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni maombi ya wewe na Mungu, kutaka Mungu ajifunue ndani ya maisha yako ya Ukristo.
It is a prayer between you and God, seeking the revelation of God in your life as a Christian, seeking the revelation of God in your life.
Kutaka Mungu ajifunue ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni maombi ya imani.
It is a prayer of faith.
Haleluya.
Amen.
Maana Mungu alimwambia Habakuki, mwenye imani ataishi kwa imani, lakini mwenye kiburi anadharau ahadi zangu.
For God told Habakkuk, the righteous shall live by faith, but the proud despises my promises.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi ya imani. Ya kwanza, unataka kupokea msaada wa Mungu, unahitaji kumwamini Mungu.
Prayers of faith. If you want to receive the help of the Lord, you must believe in God.
Unahitaji kumwamini Mungu.
You must believe in God.
Biblia inasema kwamba katika Warumi 1:17, kwa maana haki ya Mungu imedhihirishwa ndani yake kutoka imani.
The Bible says in Romans 1:16, 17, it says, for in it the righteousness of God is revealed from faith to faith.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ina maana kwamba tumefanyika wenye haki na kupokea msaada wa Mungu kwa imani.
It means that we are made righteous and receive the help of the Lord by faith.
Haleluya.
Amen.
Kwa imani.
By faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Haiwezekani Mkristo kumpendeza Mungu bila imani.
It is impossible for a Christian to please God without faith.
Haiwezekani Mkristo kupokea msaada wa Mungu bila imani.
It is impossible to receive the help of the Lord without faith.
Ndio kwa maana Mungu amesema katika kitabu cha Waebrania 11:6, aseme yeyote anayemwendea Mungu aamini kwamba yupo.
That is why God says in Hebrews 11 verse 6, it says, whoever goes to God must believe that he exists.
Aamini kwamba yupo.
Must believe that he exists.
Na imani ni kuwa na uhakika ndani yako kusema kwamba hiki kitu nitakipata.
And faith is the assurance of assurance, saying that I'll receive this thing.
Full stop.
Per se, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise the Lord, church.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Watu wengi pahali ya kuomba kwa imani, yeye anaanza kuomba kuonesha udhaifu wa mtu mwingine.
Many people, instead of praying in faith, they begin to show the weakness of other people.
Malalamiko. Mungu angalia mimi sio kama yule.
Complaints. God, see, I'm not like this person.
Mungu angalia mimi sio kama yule alifanya hivi.
God, see, I'm not like the one who did this.
Hiyo ni maombi ya malalamiko kwa Mungu.
That is a prayer of complaints before God.
Mungu anasema kwamba yeyote aniendeaye mimi aamini kwamba yuko, ili jonzi alitachelewa, ahadi zangu hazitachelewa, lazima nitatimiza mapenzi yake.
That God says, the one who comes to me, whoever comes to me, believe that I exist. Amen. That my promises will not delay, but they will come to be.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikie makofi ya mtu mmoja mwenye imani mahali hapa.
Let me hear the claps of one person with faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anataka imani.
God wants faith.
Sio kwa maana Yesu alisema hata kama kaimani kako kanaweza kuwa kadogo tu, unaweza kuamurisha kitu na kinakuwa.
That's why Jesus said, even if your faith is as small as a mustard seed, you can tell something to be and it'll be.
Bwana Yesu asifiwe. Anataka kaimani kako kadogo.
He wants your small faith.
Anataka umwamini yeye.
He wants you to believe in him.
Anataka umupatie maisha yako.
He wants you to give him your life.
Umwamini yeye full stop kwa maisha yako, ili atawale maisha yako, ili akontrole maisha yako, ili awe kiongozi wa maisha yako, ili akutengeneze na akufunyange.
To believe in him truly in your life. That he can take over your life. That he can control your life. That he can be the leader of your life. That he can fully fix you and mold you and make you a new creation by faith.
Haleluya. Akufanye kiumbe kipya kwa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yeyote amwendeaye Mungu amini kwamba yupo.
Whoever goes to God must believe that he exists.
Unapoomba jua kwamba Mungu amesikia na Mungu anakwenda kutenda sawasawa na mapenzi yake.
When you pray, know the Lord is listening. And God answers in accordance to his will.
Hata kama alichokuahidi kinakawia, usivunjike moyo wala usilalamike, maana yeye ni Mungu, ni mwaminifu katika ahadi zake.
Even if what he promised is taking long, do not be disheartened or do not complain, because he is a faithful God in his promises.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Anataka uendelee.
He wants you to continue.
Endelea kuomba.
Continue to pray.
Endelea kusoma neno.
Continue to read the word.
Endelea kuja kanisani mpaka atakapokuja Yesu Kristo.
Continue to come to church until he comes, Jesus Christ.
Haleluya.
Amen.
Ili ufanane na yeye.
That you can look like him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mwenye imani ataishi kwa imani yake,
The righteous shall live by faith.
na akisita sita, moyo wa Mungu afundezwe naye.
And if he doubts, the soul of God would not be pleased with them.
Watu wengi wanapoteza msaada wa Mungu kwa sababu ya kusita sita kwa imani.
Many people give up the help of God because of doubt.
Kwa sababu ya kusita sita kwa imani.
Because of doubt in their faith.
Sikiliza Mkristo wa kuomba.
Listen, Christian of Kuomba.
Watu wengi anapokuwa mgonjwa, anapopitia majaribu,
Many people, when they are sick, when they go through trials,
watu wengi wanafikiria kwamba Mungu hawaoni.
many people think that the Lord does not see them.
Watu wengi wanafikiria kwamba Mungu amewaacha.
They think that God has forsaken them.
Mungu hajakuacha.
God has not forsaken you.
Mungu iko naona na Mungu iko pamoja na wewe.
God sees, and God is with you.
Wewe endelea kusubiri muda wa Bwana ufike na utakwenda kumtukuza Mungu.
Continue to wait for the time of the Lord, and you'll rejoice and praise him,
Hata kama jonzi linachelewa, lakini Mungu anasema ulisubiri kwa imani.
even if it lingers. But the Lord says, wait for it by faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kusubiri kwa imani kunaomba imani, na ya pili kunaomba unyenyekevu.
In waiting by faith, it requires faith. And secondly, it requires humility.
Unaposubiri msaada wa Mungu kwa maisha yako, imani, unyenyekevu.
When you wait for the help of God in your life, faith, humility.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Imani na unyenyekevu.
Faith and humility.
Unyenyekevu inakwenda kukokota msaada wa Mungu.
Humility pulls the help of the Lord.
Petro anasema wa kwanza 5:6, nasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu uliye hodari ili apate kuwakweza.
1 Peter 5:6 says, it says, humble yourself therefore under God's mighty hand, that he may lift you up.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tafuta msaada wa Mungu, jaribu kunyenyekea, jaribu kupingana na kiburi, maana Biblia inasema kwamba roho ya Mungu haifurahie mwenye kiburi.
When you seek the help of the Lord, try to be humble. Try to fight pride. Because the Bible says the Spirit of God does not rejoice over the proud.
Wakati neno la Mungu linashuka, mwenye kiburi anadharau.
When the word of God comes, the wise despise, the arrogant despise it.
Wakati wahubiri wanahubiri, mwenye kiburi anasema walianzaka kututia moyo wakati gani?
When preachers preach, the proud say, they started teaching this a long time ago, and yet Jesus hasn't come.
Mbona Yesu hayakuja? Walianza kutuambia tutapona wakati gani?
They kept telling us we'll be healed a long time ago, but we're still sick.
Mbona tunagonjwa? Lakini Biblia inasema mnyenyekevu anakwenda kuinuliwa na Mungu, na mwenye kiburi anakwenda kuangushwa na Mungu.
But the Bible says the humble will be exalted by God, and the proud will be lowered by God, because God does not like a person of pride.
Maana Mungu hapendi mtu mwenye kiburi. Bwana Yesu atusaidie kanisa la Bwana.
May the Lord help us, Church of God.
Bwana Yesu atusaidie kanisa la Bwana.
May the Lord help us, Church of God.
Bwana Yesu atusaidie kanisa la Bwana.
May the Lord help us, Church of God.
Haleluya.
Amen.
Roho ya mnyenyekevu ina imani,
The spirit of one who is humble has faith.
na roho ya unyenyekevu ni tabia ya Mkristo kujishusha.
And the spirit of humility, it is the act of lowering yourself.
Ni tabia ya Mkristo kuto kujihesabia haki.
It is the act of not seeing yourself as holy.
Kuna watu wengi wanapoteza msaada wa Mungu kwa sababu ya kujihesabia haki kushinda watu wengine.
Because there are many people who lose the help of God because of always thinking that they're better than other people.
Wanafikiria kwamba Mungu ni wa kwao tu, lakini Mungu sio wa mtu.
They think that God is only for them. But God is not just for you,
Mungu ni kwa yule mtu anayemwamini na kwenda mbele zake kwa unyenyekevu, ndipo Mungu anakwenda kuonekana.
but He is for the believer and the one who goes to Him with humility. That is where God reveals Himself to that person.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nisikie makofi basi.
Let me hear the claps.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mwenye kiburi anadharau maagizo ya Mungu, lakini Mungu akasisitiza kwamba mwenye imani ataishi kwa imani wake.
The proud despises the instructions of the Lord. But God emphasized that the righteous shall live by faith.
Ni kwa maana anayekuwa na moyo wa unyenyekevu.
For one who is humble,
Amena. Anayekuwa na moyo mnyenyekevu ndiyo anaitwa mtoto wa Mungu.
one who has a heart of humility, is called the child of God.
Wale wote waliyempokea Kristo aliwafanya kuwa watoto wa Mungu.
All those who received Christ, He made them children of God.
Sio wale wanaozaliwa kwa mapenzi ya mwanadamu, lakini ni wale wanaozaliwa kwa mapenzi ya Roho Mtakatifu, kwa mapenzi ya Mungu mwenyewe.
Not those born of natural descent, but those born of the will of the Holy Spirit, those born of God.
Haleluya. Na ukiwa mtoto wa Mungu utakubali kunyenyekea.
Amen. And if you are a child of God, you'll accept to be humble.
Maana ukikubali kunyenyekea utakwenda kushauriwa, utakwenda kuongozwa, utakwenda kukemewa, utakwenda kuongozwa vizuri.
Because if you accept to be humble, you'll be advised. You'll be teachable. You'll be rebuked. And you'll be led well.
Maana mtoto, haleluya, haleluya.
For a child, amen. Amen.
Sijui hata kama kwa nini maandiko inasema itakufanya kuwa mtoto wa Mungu.
I don't know why. The scripture says, I will make you a child of God.
Nilifikiri kwamba itakufanya kuwa mkubwa wa Mungu, lakini anasema kuwa mtoto, maana mtoto unaweza kumsaidia na akasaidika, unaweza kumuongoza na akakubali, unaweza kumkemea na akakubali tena nasogea mbele zako.
I will think I will make you an adult in God. But it says a child of God, because a child, you can lead them and they'll be led. You can instruct them and they will accept instruction. You can rebuke them and they will accept rebuke and come near you again.
Haimaanishi kuwa mtoto wa Mungu ndiyo hautaweza kufanya makosa, maana mtoto kazi yake ni kukosa, lakini anasogea mbele za Bwana tena, anaenda kwa baba yake tena na kuomba msaada wa Mungu.
It doesn't mean to be a child of God, meaning you'll not sin. Because the work of a child is to always do wrong. But before God, they come back again. They go return to their father and seek the help of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio kwa maana Biblia inasema mwenye haki hata akianguka mara saba, lakini atainuka tena.
Amen. That is what the Bible says. The righteous, even if they fall 7 times, but surely they shall rise up again.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka tumefanyiwa haki kwa neema ya Mungu, sio kwa nguvu zetu, sio kwa nguvu zetu, lakini tumefanyika righteous of God.
Remember, we're made righteous. We're justified by the grace of God, not by our own strength. Not by our own strength, but we're justified. We're made righteousness of God.
Hallelujah.
Amen.
Kwa neema tu ya Mungu, kwa njia ya imani.
But simply by the grace of God, by faith.
Hallelujah.
Amen.
Unaweza kujiuliza kwa nini Mungu alimfurahia Daudi na alikosa?
You can ask yourself, why did God rejoice over David even though he sinned?
Hallelujah.
Amen.
Daudi alimkosea Mungu, akamuua mke wa Uria, Haleluya.
David sinned before God. He married He killed Uriah's.
Akamuua Uria, akaoa mke wa Uria.
He married Uriah's wife.
Alimkosea Mungu, lakini bado Mungu alimuona iko righteous.
He sinned against God. But the Lord deemed him righteous.
Alikuwa mwenye haki mbele za Mungu.
He was righteous before God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Naongea na mtu mzima hapa.
Am I speaking to somebody here?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikuoneshe unyenyekevu, jinsi mwenye haki anatembea na Mungu.
I want to show you humility, how the righteous walks with God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Baba yetu Ibrahimu aliitwa mwenye haki, mwenye imani, lakini kuna mahali alikosea.
Our father Abraham was called righteous, a man of faith. But there were areas that he sinned.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hata Eliya mtumishi wa Mungu aliomba moto na moto ukashuka, lakini alikimbia mwanamke Yezebeli.
Even Elijah, the servant of God, he prayed for the fire and the fire came. But he ran from the woman Jezebel.
Alisahau miujiza aliyotenda Mungu, lakini bado alihesabiwa mwenye haki.
And he forgot the miracles of God. But yet he was accounted righteous.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata Musa na yeye hivyo aliangusha vibaya, akavunja amri 10 ya Mungu.
Even Moses, the same way he trampled the commandments of God.
Haleluya. Kwa hasira, lakini bado Mungu alijivunia Musa.
Amen. With anger. But God boasted over Moses.
Hata wakati Musa alipokufa, malaika wa shetani walikabiliana kuchukua mwili wa Musa, lakini Mungu alisimama kama Mungu.
Even at the time of his death, Satan's devil angels wanted to take his body.
Maiti ya Musa ikanyakuliwa kaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na Mungu alimwambia kwamba hautafika.
Amen. And God told him you will not enter the promised land.
Ina maana kwamba mwenye haki wangu anayesubiri msaada wa Mungu ni lazima awe na unyenyekevu, hajue kujitambua, hasijihesabie haki, awe mtu anayekuja mbele za Bwana kila wakati kumtafuta Mungu kwa kina, hata kama anakosa, maana ni mtoto, anaenda mbele za Baba.
It means that my righteous one who waits upon the way, the promise of God, must have humility and know themselves. They must be a person who comes to God always and seek God diligently, even if they wrong, because they are a child. They go before God.
Baba, nimekosa tena.
Father, I have sinned.
Baba, nimekosa tena.
Father, I have sinned again.
Baba, have mercy on me.
Have mercy on me.
Na Mungu ni wa huruma.
And the Lord is merciful.
Ule mtu anafanyika mwenye haki.
That person will be made righteous.
Hiyo ndio tabia ya mnyenyekevu.
That is the nature of one who is humble.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpigie Yesu makofi.
Amen. Clap for Jesus.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Naongea na mtu hapa.
Am I speaking to somebody?
Sijui kama unanielewa. Unaelewa neno la Mungu?
Amen.
Ni wangapi wananielewa niko nasema?
How many are listening to what I'm saying?
Amen. Na ni wangapi hawajaelewa?
Amen. How many are not listening or haven't understood?
Wangapi hawajaelewa?
How many have not understood?
Nasema wangapi hawajaelewa? Tunaelewa sote.
We all understand.
Mungu amebariki.
Amen. May God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa mnyenyekevu ndio nani yetu ya pili.
To be humble.
Haleluya.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa mnyenyekevu utajua kuomba msamaha.
If you are humble, you'll know to ask for forgiveness.
Utajua kuto kujihesabia haki.
You'll know to not count yourself as righteous.
Utajua kushuka.
You'll know to be humble.
Maana yeyote aliyeshuka
Because everyone who is humble will be exalted.
ndiye anainukaka. Amena.
Amen.
Na yeyote aliyepanda, aliyejipandisha, ndiye anashushwaka chini.
And one who exalts themselves will be lowered.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana.
Praise the Lord, Church of God.
Yeyote anayeshuka
Whoever is lowered
ndiyo anainuliwaka, na anayejiinua ndiye anashushwaka chini.
will be exalted. And the one who is proud will be lowered.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Naomba kuwa mnyenyekevu. Hata kama unapomkosea Mungu, ukitaka msaada wa Mungu, nenda kumtafuta Mungu.
Even when you sin against God, if you want the help of God, learn to seek God.
Nenda kumtafuta, maana bado anapatikana.
Go to seek him while you can find him.
Shuka umuite Mungu kwenye magoti, omba rehema.
Go in prayers and ask God, ask for repentance.
Mungu atakwenda kukusaidia.
The Lord will help you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unyenyekevu unaendana na upole, unaendana na utii.
Humility goes along with meekness and obedience.
Haleluya.
Amen.
Unaendana na uvumilivu.
And endurance.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa mnyenyekevu, Mungu ataachilia upole ndani yako.
If you are humble, God will release meekness in you.
Mungu ataachilia utii ndani yako.
He will release obedience in you
Roho Mtakatifu anaachilia uvumilivu ndani yako.
and patience in you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ni tunda la Roho Mtakatifu.
For it is a fruit of the Spirit.
Haleluya.
Amen.
Wengi wamekosa msaada wa Mungu kwa kukosa unyenyekevu, kwa kukosa utiifu na kwa kukosa uvumilivu.
Many lose the help of God because of the lack of humility, because of the lack of obedience, and the lack of endurance.
Hao watu wanapoteza msaada wa Mungu.
And people lose the help of the Lord.
Lakini ombi langu kwa Mungu, Mungu awe msaada wako.
But my prayer to God is that He can be your help.
Umfanye Roho Mtakatifu awe msaada wa maisha yako.
Make the Holy Spirit the help of your life.
Awe msaada wa maisha yako.
The help of your life.
Maana tuna kila sababu ya kumuita yeye ni msaada.
For we have every reason to call Him our helper.
Tuna kila sababu ya kumuita yeye kimbilio.
We have every reason to call Him our refuge.
Tuna kila sababu ya kumuita yeye nguvu yetu.
We have every reason to call Him our strength.
Tuna kila sababu ya kumuita yeye kiongozi.
We have every reason to call Him our leader.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si nasema ukitaka kupokea msaada wa Mungu,
If you want to receive the help of the Lord,
amena. Kumbuka tuko tunasema kwamba subiri muda wa Bwana.
remember we're speaking by waiting for the time of the Lord.
Hallelujah.
Amen.
Ni kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu.
You must pray according to God's will.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu.
Pray according to God's will.
Maandiko yanasema katika Yohana wa kwanza 5:14, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake,
Scriptures say in 1 John 5:14, this is the confidence we have in approaching God, that
ya kwamba tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake, ametusikia.
if we ask anything according to His will, He hears us.
Si basi?
That's it.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ametusikia.
He hears us.
Hallelujah.
Amen.
Na kisha kutusikia anafanya nini?
And after hearing us, what does He do?
Ametujibu.
He answers us.
Ametenda.
He answers us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tukitaka kupokea msaada wa Mungu,
If we want to receive the help of the Lord,
tunahitaji kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu.
we must pray in accordance to God's will.
Najua kuna historia katika Agano Jipya ambao Yesu na wanafunzi wake wamoja waliuliza, utufundishe kuomba.
There is a story in the New Testament of Jesus and his disciples. Others asked, pray, say, teach us how to pray.
Haleluya. Akawaambia, ombeni Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni.
And he said, pray, our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Utupe leo riziki zetu na utusamehe makosa yetu.
Give us today our daily bread and forgive us our trespasses.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utaona hitaji iko kitu kia nyuma sana.
You see the prayer, your prayer request is the very last thing.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Amen.
Utusamehe makosa yetu kama sisi na tunawasamehe waliotukosea.
Forgive us of our trespasses as we forgive those who trespass against us.
Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na ule mwovu.
Lead us not into temptation, but deliver us from evil.
Hiyo ndio inakuwa hitaji ya Mkristo.
That comes as the request of men, of a Christian.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu ni kuomba kwa wewe kumtukuza Mungu.
Praying in accordance to the will of God. It is to pray to first exalt God.
Yaani maisha yako yote imtukuze Mungu, hapana kumplizi mwanadamu.
All your life must praise God. Not to please men, but to praise the God of heaven.
Kumtukuza Mungu wa mbinguni ni kusema mimi sina chochote bila wewe.
To say that I am nothing without you.
Jina lako litukuzwe Bwana.
May your name be praised.
Kwa kuniumba jina lako litukuzwe.
For creating me, your name be praised.
Kwa uzima jina lako litukuzwe.
For giving me life, your name be praised.
Lakini Mkristo anapoenda mbele za Bwana, hapo hapo anaanza kuomba, Bwana angalia watu wananifuatilia.
But when a Christian goes before God, they start praying, God, look at people chasing me.
Bwana angalia wale wanataka kunimaliza.
Look at these people who want to destroy me.
Hatumuombe, hatukuje kwa Bwana kwa ajili ya mahitaji yetu, lakini tunakuja kwa Bwana kwa sababu tuyatimize mapenzi yake.
We don't just go to God because of our prayer requests, but we go to God because that we can Can fulfill his will.
Maana yeye anajua tunachokiomba, anajua tunachokitafuta, anajua haja ya mioyo yetu.
For he knows what we pray for. He knows what we need. He knows the desires of our hearts.
Sisi ni kumpendeza tu yeye, na yeye Mungu anakwenda kuhusika na mambo yetu.
And we are there to please him. And he will deal with our issues.
Hatuendi kwa Mungu kwa sababu ya maproblemu yetu.
We don't go to God simply because of our problems.
Haleluya.
Amen.
Maliki tunamuita Mungu wakati tunakabiliwa na majaribu, ile ni sehemu ya maisha yetu.
Despite calling God, when we have trials and temptations, that is a period of our life.
Tunaenda kwa Baba maana tunajua Baba ni yeye anachukua responsibility yetu.
But we go to God because we know God is the one who takes the responsibility over us.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda kwa Baba kwa sababu yeye ni Mungu anajitosheleza.
We go to God because he is self-sufficient.
Yeye ni Mungu Alfa na Omega.
He is the Alpha and the Omega.
Yeye ni Mungu aliyetuumba.
He is the creator who created us.
Pumuzi zetu ziko manipulate mikononi mwake.
The life that we have comes from him.
Hivi tulivyo ni neema ya Mungu.
How we are is by the grace of God.
Tunatembea kwa neema ya Mungu.
We walk by the grace of God.
Hata wanasayansi wanashindwa kujua pumuzi ya mwanadamu inakaliaka wapi.
Even the scientists fail to know where the breath of man originates.
Wanafunda masomo ya kila aina, lakini bado wajuaka pumuzi ya mwanadamu inakuwaka wapi.
They go to school tremendously, but they fail to know the origin of the breath of life.
Kwa hiyo inabidi kupata msaada wa Kristo.
Therefore, we must receive the help.
Lazima kujua kumtukuza Mungu.
You must know first to praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu.
Praying according to God's will.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Kuomba sawa sawa na ahadi
Pray according to the will of God,
ambazo Mungu aliziachilia.
to the promises that God released.
Omba sawa sawa na neno la Mungu.
Pray in accordance to the word of God.
Chukua neno la Mungu, omba kwa imani,
Take the word of God and pray by faith.
na Mungu atakwenda kutenda.
And God will answer.
Jumatatu iliyopita
3 weeks ago,
kuna huyu anayetengeneza building hapa,
there is a person who fixes this building.
alikuja haraka, mama yake alikuwa ICU Tawani.
He came quickly. His mother was in ICU, very sick, and she couldn't speak.
Hakuwa anasema. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akanikuja kwenye ofisi akanikokola na nguvu kabisa, akaniambia, Pastor, I need help.
He came to my office and knocked and said, Pastor, I need help.
Could you pray for my mom please? Nikamwambia sema nitaomba kwa nini? Aseme iko mauti uti.
I said, what should I pray for? He said, she's very sick.
Nikaomba, nikamwambia kumbe basi uniache kwanza niende kwenye altar niombe Mungu.
And I said, let me stay here. Go to the altar and pray to God.
Nilikuwa kwenye ofisi nikatoka, ilikuwa ni Friday 3 weeks ago.
I was in my office. I left. It was Friday, 3 weeks ago.
Nikakuja kunja magoti.
I came to the altar and bowed down.
Nikakamata Biblia, nikaenda kwenye kitabu neno la Mungu, Isaya 53.
I took the Bible and I went to the Word of God. Isaiah 53.
Nikachukua pepa nikaandika.
I took my paper and I wrote.
Nikasema, Dear God, niko hapa juu ya mtu fulani.
I said, Dear God, I am here because of one person.
Nataka umuponye, umuonee huruma, ili jina lako litukuzwe.
I pray that you can heal them, to have mercy on them, that your name can be exalted.
Nikaandika. Naamini kwamba amepona.
I wrote that, and I said, I believe that they are healed.
Nikachukua ile karatasi, nikaenda kwenye madhabahu.
I took that paper and I went to the altar.
Nikachukua Biblia hii kubwa, nikaweka ile pepa humo.
I took the big Bible and I put that paper on that Bible.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Nikatoka nikaenda kwenye ofisi.
And I left and went to my office.
Nilipofika magharibi,
When it was in the evening, the next day later, I called Joshua.
kesho yake nikamuita ule Joshua. Mama anaendeleaje?
I said, how is your mother?
Akasema is very totally well.
And he said that she's fine.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Iko totally anapona kabisa.
He said that she has totally been healed.
Nikasema ndivyo Mungu alivyo.
And I said, that is how God is.
Mpatie Yesu sifa na heshima.
Give Jesus his glory.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Omba sawasawa na mapenzi ya Mungu, na uko ukisubiri katika ahadi za Bwana.
Pray in accordance to the will of God. And here wait on the promise of God.
Usikate tamaa wala kuvunjika moyo.
Do not give up or be disheartened.
Neno la Mungu hii siyo historia, lakini Roho Mtakatifu analifanya kuwa mpya kila siku.
The word of God is not just history, but the Holy Spirit, He renews it every day.
Roho Mtakatifu anafanya kile kisichowezekana kinaweza kuwezekana.
The Holy Spirit, He makes what is impossible possible.
Roho Mtakatifu anafanya kile ambapo akikamiliki kinaweza kukamilika.
The Holy Spirit, He does what cannot be fulfilled to be fulfilled.
Roho Mtakatifu anafanya kile kinaenda mpindika, kinapindama, anakwenda kukinyoosha.
The Holy Spirit, He does what goes haywire and He straightens it.
Roho Mtakatifu anafanya kile kinapochelewa, anakiweka kiwe sahihi kwa wakati wake.
The Holy Spirit, He takes what is delayed and He makes it on time.
Roho Mtakatifu hajachelewa wala hajakawia.
The Holy Spirit does not linger or delay.
Yeye Mungu ni mwaminifu.
He is a God who is faithful.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Omba kwenye ahadi za Mungu.
Pray through the promises of God.
Amena kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Fuata maelekezo ya ahadi ya Roho Mtakatifu.
Follow the instructions of the promises of God.
Tulijifunza katika kipengele cha 4.
We learned in the fourth point.
Fuata maelekezo. Usiende kwa mifumo.
Follow instructions. Don't go to witch doctors.
Usibabaike, Mungu anaweza.
Don't be troubled. Our God is able.
Maliki unapitia leo, Mungu anayaona, utapita salama.
Despite going through things, God sees you'll go through it well.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yamkini kuna mtu mmoja anasikiliza neno hili ili apate msaada wa Mungu kwa jina la Yesu.
If there's someone who listens to this word, may you receive the help of the Lord in Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kisha unaenda kumshukuru Mungu.
And afterwards, you give thanks to God.
Unamshukuru Mungu.
You give thanks to God.
Na uko ukitumia silaha ya ukimya.
And here you use the weapon of silence.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wengi wanapoteza msaada wa Mungu kwa sababu ya kukosa ukimya.
Many people lose the help of God because they lack silence.
Kuna utulivu na ukimya.
There is calmness in silence.
Kuna watu wengi wanaona social media ni kitu cha ajabu sana ambacho kinaweza kuwa cha matangazo ya upumbavu.
Many people look at social media as a great platform to announce various things.
Utaona msichana anachumbiwa tu ingali manyunyu ya mvua.
You'll see a young lady who has just been engaged.
Yeye yule anaenda, yeye jamani mimi nachumbiwa sasa leo.
It's very new. They go to social media saying, I'm engaged, this and that.
Shetani anasikia.
The devil is listening.
Yule yule unayetangazia, hata rafiki yako unayejua kama ni rafiki yako, anaweza kumchukua ule mume na wewe unabakia mikono mitupu kwa sababu ya kiherehere chako, kukosa ukimya.
The person that you're announcing it to, even your friend, you think that is your friend. They will take that husband and you'll be left with no one because of your announcement and lacking silence.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Mambo hayajakamilika, kaa kimya, subiri msaada wa Mungu.
Things have not been completed. You must stay silent. Wait for the help of God.
Haleluya.
Amen.
Mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake.
My righteous one will live by faith.
Subiri msaada wa Mungu.
Wait upon the help of God.
Shetani anataka asikie kile utasema.
The devil wants to hear what you'll say.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka mimi nitembea mahali jana, mtumishi mwe wa Mungu pasteri, kitu kikasemewa kwa wazi sirini, lazima tukitowe kwa wazi kwa jina la Yesu Kristo.
Remember, I walked at a certain place yesterday. The servant of God, a pastor, something that was spoken in secret, we must reveal it in public. In Jesus' name.
Haleluya.
Amen.
Akaniambia nina ujumbe Mama Riziki.
This person said, I have a message for you.
Ujumbe gani?
I said, what kind of message?
Aseme mimi Mungu amenionyesha kwamba wewe unakufa.
They said, God showed me that you were dying.
Mimi nasema, nikamjibu pale pale, sitakufa nitaishi, nishuhudie makubwa ya Bwana.
And I answered to them, I will not die, I will live and confess of the goodness of God.
Bado kazi inanichunga nyuma yangu, si ya kuwa wakufa sasa hivi, nitakufa uzeheni, sio kijana.
I still have a job to do. I have not to die now. I will die in my old age, not my youth. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alitaka nisikilize kama mimi nitamjibu je?
He wanted to hear what I would say.
Kasema devil, shindwa kwa jina la Yesu Kristo.
I said, the devil, fail in Jesus' name.
Ina maana hivi nakuja kukutembelea ndio nakuja kunipatia matabiri yenyewe na kichwa na miguu.
I came to visit you, and now you're giving me these kind of prophecies.
Nikaendea kwenye neno la Mungu.
I went to the Word of God and said, it is written.
Nikasema imeandikwa, Mungu anakwenda kuajiria miaka mitimilifu kwa ajili ya maisha ya watumishi wa Mungu.
God releases, he increases the age of his servants.
Na mimi katikati ya watumishi nipo, ninakuambia sitakufa, nitaishi.
And among those servants, I am there. I tell you, I will not die, I will live.
Ule pastor akaniangalia, akachanganyikiwa.
And that pastor looked at me and he was confused and said, you see, servant of God,
Akasema unaona mtumishi wa Mungu akitaka kufa, unakufa tu, unalala juu, unajua kwenye uko naenda.
if a servant of God dies, they just die in peace.
Nikakwambia hiyo sio mapenzi ya Mungu.
I said, that is not the will of God.
Bado kuna mzigo nyuma yangu nahitaji, sijamaliza kazi.
There is still a burden and a work I have not finished.
Lakini kazi ikaisha, nitaondoka nikiwa mzee.
The work must be fulfilled, and then I will go in my old age.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kaa kimya.
Be silent.
Haleluya.
Amen.
Kaa kimya.
Learn to be silent.
Ungali tunaanzisha tu mradi tu.
You just have something and you announce it.
Nilikwambia juma jana kuna watu naomba kuwashirikisha na watu naomba usiwashirikishe.
I told you there are people you should fellowship with and others you shouldn't fellowship with.
Haleluya kanisa la Bwana. Ili kupokea msaada wa Mungu, naomba ukae kimya.
Amen. To receive the help of God, you must be silent.
Sio kila kitu tukiingia kinaanzisha manyunyu ya mvua.
Not everything at its origin.
Hata Elia aliomba mara 7.
Even Elijah prayed 7 times.
Anasema wende tena.
Wende tena, wende tena.
And God said, go again, go again, go again.
Ungali kumara moja manyunyu yaonekana ya mvua.
You've only tried once. It's just new.
Pale pale unaanza kutangaza ku Facebook.
And right away, you start to announce on Facebook.
Achana na mambo ya Facebook, haitakusaidia.
Leave things of social media, they won't help you.
Wasichana wako hapa, wavulana, achane na mambo ya Facebook.
The young lady and young men, leave things of Facebook, they won't help you.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio wale unawaona wanakamatana wawili wawili aseme ndio wanapendana.
Not two people you see walking together thinking they love each other.
No. Wanatafuta ma viewers.
No, they're looking for viewers.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha maisha ya kuenda kukopi, ya kuishi, nitasema kama ni kuishi kwa je?
Stop living a life of comparison.
Kwa kukopi, kama ni kukopi. Haina original ya uko wa you are unique person.
It's not original. You are unique in yourself.
Mungu anakuona kama uko wa unique.
God sees you as a unique individual.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wewe sio wa watu wote.
You are not for everyone, but you are you and God.
Uko wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mnaweza kuzaliwa nyumba moja, lakini hamuna sawa sawa.
You can be born in one household, but you're not the same person.
Hata mapacha wanazaliwa tumbo moja.
Even twins that come from the same womb, one Isaac, Esau, and Jacob.
Umoja Isaka na nani? Umoja alikuwa ni nani? Esau na nani? Na Yakobo. Lakini umoja alikuwa mkubwa wa mwingine na mwingine alikuwa nani?
But one of them was older than the other.
Mtumwa.
One was a servant, one was greater.
Kaa kimya.
Be silent.
Kwa sababu ya kutokukaa kimya,
Because of lacking silence, Joseph
Yusufu alienda kuuawa, alienda kutupwa kwenye shimo na wandugu zake.
was thrown in a pit by his brothers.
Haleluya.
Amen.
Kuna mambo naomba uwe kimya.
There are certain things that you must be silent about.
Sio tu mchumba ngai nakuya ama mnani, unaenda kutangaza social media, itakusaidia nini?
Not just something happens and you go and announce it on social media. How will that help you?
Itakusaidia nini? Kwa nini, kwa nini, kwa nini hiyo?
Why do that?
Kwa nini?
Why?
Fanya mambo ikamilike, njoo tuione kwa social media.
Wait for that thing to be complete.
Ikamilike kwanza.
Wait for it to be complete first.
Mungai natafuta tu nyumba haiyakamilika tayari.
You're just looking for a house. Already you've posting everything.
Bana kupatia promotion kama ni kukazi, ingali tu kumwanzo tu.
They give you a promotion. It's just the beginning.
Wangali wanakupendekeza wewe ule
And you go on social media to announce everything.
Nasikia kesho unaenda sema hata tunaona hata wewe tutapatia mwingine.
And maybe tomorrow they'll give that position to someone else.
Sio kama Mungu hakutaka kukupa, lakini kwa ajili yako kuto kujua msaada wa Mungu, jinsi natumika na principle ya Mungu kwa ukimya, unapoteza ile neema.
It's not because God didn't want to give you, but because you fail to understand how the help of God works with his principles, you end up losing the grace.
Lakini pokea basi kwa jina la Yesu. Ndugu wapendwa,
Beloved,
nilikwambia leo tunakwenda kumaliza somo hili ili kupata msaada wa Mungu.
I told you today, we concluded this teaching to receive the help of the Lord.
Ya pili yake naomba kuwa na ushirika.
The second thing, we must have fellowship.
Ya mwisho ya leo na meza ya Bwana.
The last thing, we must fellowship through the Lord's table.
Hiyo meza ya Bwana mnaonaga pale,
This Lord's table you see there,
Roho Mtakatifu anaifanya kuwa mwili wa Yesu Kristo.
the Holy Spirit has made it the body of Christ.
Roho Mtakatifu anaifanya kuwa kitu kisicho cha kawaida.
He has made it something that is not normal.
Wakati mtu Mkristo anakimbia kutumia meza ya Bwana,
When a Christian runs from the Holy Communion,
anapoteza baraka zake, anapoteza imani yake, na tumaini lake la kumngoja Kristo linapotea.
they miss out on the blessings of God. They miss out on their faith and their hope of awaiting for Jesus.
Maana hauwezi enda mbingu bila kutumia mwili na damu hiyo.
For you can't go without partaking the Lord's table.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkristo ni mtu ule anapenda kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, kutumia meza ya Bwana.
A Christian is one who wants fellowship with God by taking the Lord's table.
Haleluya. Sio kukimbia leo unakimbia, kesho unakimbia, kesho sasa utakimbiaka mpaka wakati gani?
Not to run today, tomorrow you run. How many times will you run?
Siku gani unataka utakuwa safi kutumia meza ya Bwana?
What day will you be holy enough to take the Lord's table?
Tunaokolewa ni kwa neema.
We have been saved by the grace.
Tunafanyishwa kuwa wa righteous ni kwa neema.
We are justified righteousness by grace.
Wewe ni mtoto wa Mungu, ukimkosea wende mbele za Bwana utubu na kuacha.
You are a child of God. If you sin, repent and leave it.
Badilisha mawazo yako, mwelekee Mungu.
Be renewed of your thinking and go to God.
Badilisha moyo wako, mwelekee Roho Mtakatifu.
Be renewed of your mindset and go to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama kwa miguu yako.
Stand on your feet.
Nitaomba praise and worship.
I'll ask the praise and worship team to come forth.
Itasimama huku mbele. Itasimama huku mbele.
To come forth.
Simama kwa miguu yako.
Stand on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Stand on your feet.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.